بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع لا تغضب، na tulifikia قول ya mwandishi جزاه الله خيرا، قال: ومن يتأمل سيرة نبينا عليه الصلاة والسلام يجد أنها عامرة بالرفق والأنات والأخلاق الفاضلة والآداب الكاملة، فكان عليه الصلاة والسلام قدوة للعالمين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Sheikh hapa baada ya kueleza suala la upole na namna lilivyohimizwa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataeleza mifano katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hili jambo lilikuwa akilifanyia kazi. Wewe mwenye kutaamali sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata imejaa mifano ya upole na kuwaonea watu huruma na tabia nzuri na adabu zilizokamilika. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni qudwa, ni mfano mzuri kwa watu, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi waumini munao mfano mwema kwa mtume wa Allah. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa anayemtarajia Allah na siku ya mwisho. Qala wa man yutali' siratahu al-'atira يجد عجبا في تمثله صلى الله عليه وسلم بصفة الرفق في تعاملاته في شؤونه كلها. Na anayesoma na kupitia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nzuri ataona mambo ya ajabu, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopambika na sifa ya upole katika kuamiliana na watu katika mambo yake yote. قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mlaini kwa masahaba wake, sahali mlaini kabisa. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, na lau kama ungelikuwa msusuavu mwenye moyo mgumu, basi hao walioko karibu yako katika masahaba wangekukimbia, wasingeweza kukaa na wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akamjaalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini sana kwa masahaba wake. Walaqad kana yatihi ar-rajul walaysa ahadun ala wajhi al-ardi abghadha ilayhi minhu, na alikuwa akimjia mtu mtume sallallahu alaihi wasallam Hakuna mtu katika hii ardhi anayemchukia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzwa vibaya sana na kufaru, bali akipagazwa na majina mabaya mengi, sahir, majnun, kadha. Na hawa watu ambao hawamjui walikuwa wakisikia habari hizo, kwa wakibeba chuki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kukutana naye. Kwa aja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hakuna mtu anayemchukia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amebeba zile chuki. Fama an yarahu wa yara rifqahu wa ta'amulahu, akimuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole aliyokuwa nao katika kuamiliana na watu, illa wayatahawwalu min sa'atihi wa laysa ahadun ala wajhi al-ardi ahabba ilayhi minhu, mara tu ubadilika, ikawa hakuna mtu katika hii ardhi apendeza zaidi kwake yeye kama nani? Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa muamala wake mzuri wa upole na uzuri aliokuwa nao, namna anavyoamiliana na masahaba wake kwa upole na uzuri, hubadilika ghafla. Wataamal fi hadha قصة إسلام ثمامة بن أثال سيد أهل اليمامة رضي الله عنه. Hebu zingatie hiki kisa cha huyu sahaba Thumama ibn Uthal ambaye alikuwa ni bwana bali ni mfano wa mfalme wa watu wa Yamama. Indama jia bihi wa rubita fi sariyati min sawari almasjid, siku moja masahaba katika doria zao wakiwa katika mji nje ya mji wa Madina wazunguka, wakampata bwana mmoja msafiri, hawamjui, wakamkamata, hawajui nani. Walivyomkamata yule bwana wakamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfunga wakamweka pale, sababu alikuwa si Muislamu, hajasilimu, na walikuwa wakimshuku, kwa wakamshika wakamweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona kwa mbali akawaita wale, akamwambia, mwajua mmemshika nani? Sema hatujui. Nani? Akamwambia, huyu ndiye bwana mkubwa, mfalme wa watu wa Yamama. Ni kama mmemshika rais wa nchi fulani na hamjui, mkamata mkamweka mahali. Sasa asema mwekeni vizuri kabisa, mfanyieni wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuona mbali, huyu akisilimu huyu, wale watu wote waliokuwa nyuma yake watafanya nini? Watamfuata. Kwa akamwambia mfanyieni wema, mpeni chakula kizuri, zungumzani naye vizuri. Alikuwa yuona mbali sana alayhi salatu wassalam. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huyu bwana amefungwa katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikitini, fakana alayhi salatu wassalam yamurru alayhi wa yuhadithuhu wa yatakallamu ma'ahu birifqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yopita siku tatu akimuuliza Thumama radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, wasemaje ewe Thumama? Kawa kuna maneno yaendelea baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ukiniwachilia huru basi umemwachilia huru mwenye kujua kuwashukuru watu, na ukiniua utakuwa waniua kwa sababu mimi nastahiki kuuawa na damu, nimeua baadhi ya watu wako. Chochote utakachokifanya kwangu mimi ni sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam apita enda zake, amwacha tu. Kumbe yule bwana yuwamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala wake na masahaba wake, namna anavyoamiliana na watu vizuri, ataka aone pale. Uko pale siku tatu. Siku ya tatu akasema atliqu Thumama, hajasilimu. Akamwambia mfungueni, mwachilieni huru. Akamwambia Thumama, nenda, uko huru, nenda.
Thumama akaenda sehemu akaoga, akamaliza, akarudi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akasilimu radiyallahu anhu. Qala ويحادثه ويتكلم معه برفق إلى أن أعلن إسلامه عليه رضي الله عنه. ثم قال بعد ya kusilimu akasema ya Muhammad, والله ما كان على وجه أو على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك. Hakuna sura ya mtu katika hii ardhi iliyokuwa nikiichukia kama sura yako. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, leo umekuwa uso wako ndio uso unaopendeza zaidi kwangu mimi kuliko uso wa mtu yoyote katika hii ardhi. Wallahi ma kana min dinin abghadha ilayya min dinika fa asbaha dinuka ahabba ad-dini ilayya, na hakuna dini niliyokuwa nikiichukia kama dini yako, lakini leo imekuwa dini yako yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dini yoyote nyingine. Wallahi ma kana min baladin abghadha ilayya min baladik, wallahi hakuna sehemu niliyokuwa nikiichukia kama hii sehemu yako naoishi. Fa asbaha baladuka ahabba albiladi ilayya, ikawa leo hii nchi yako na sehemu yako yapendeza zaidi kwangu mimi, bimaana hata kuliko kwa alikotoka. Na kisa chake maarufu rawahu Imam Ahmad. Akamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa yuelekea umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza na akamfundisha tauhid na namna ya kufanya umra katika hali ya kuwa Muislamu. Akaenda. Maarufu alqissa tuliwahi kukieleza hapo kirefu katika sira. Akawa katika al-Kaaba akiswali, Makuraish wakaja vijana wadogo wakamzuia, wao haoni yule mtu hata habari na wao hana, swali amaliza, wakamzuia, wewe kama nani waje kuswali kama wafuasi wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wakubwa zao walipowaona wamtikisa wale vijana, wakawaambia nyinyi hamujui mwazungumza na nani. Huyu jamaa mkimgusa vibaya, akiwaambia watu wake hata tembe ya ngano haitatoka ya mama kuja, mtakufa na ndani. Makuraish mtakufa na ndani, mtakufa hapa na njani. Akamwambia na kweli, wallahi tembe moja ya ngano kutoka kule haitafika hapa mpaka ruhusa ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakapigwa na njaa mpaka Makuraish wakamwandikia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam, twakuomba kwa ajili ya ule ujamaa tuliokuwa nao, wewe ni mtu wetu bwana, wewe ni jamaa yetu bwana, twakuomba mwambie huyu bwana akubali kufanya biashara na sisi, angalau tule hiyo ngano. Kama watu wa Mombasa wakoseshe mtele, watu wa Mombasa waseme hakuna mtele, hauji. Hata akija kiongozi gani sema mna shida gani jamani, mtele baba, itakuwa mtele baba, mtele. Sasa jamaa ngano, hakuna ngano, kula wapi mkate? Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawaonea huruma, akamwambia Thumama, wapi, fanya nao biashara. Na kufuru waliokuwa nao na shirki waliokuwa nao na vita walivyompiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini binadamu. Na wakati huo kuna vita baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaruhusu. Almuhimu kwa kifupi tu kisa cha Thumama radhiyallahu anhu wa ardhahu. فتحول رضي الله عنه، وليس شخص أحب إليه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أرض أحب إليه من أرضه صلى الله عليه الصلاة والسلام. Kwa huyu bwana akageuka, hakuna mtu aliyekuwa akimpenda zaidi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna ardhi aliyoipenda kama ardhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano mmoja. Mwingine, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: بينما نحن في المسجد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء أعرابي فقام يبول في المسجد. أنس رضي الله عنه سيما Tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akaja bwana mmoja bedui, na mabedui walikuwa hawajui sheria. Mbali na kutojua sheria, na kwao kule wanapoishi waishi maisha ya ajabu. Nafikiri ambaye ashakwenda mashambani anielewa ninachokizungumza. Sasa nyinyi muona hawa watu wa kwenu hawa mashambani hao huku kwetu, hawa wana afadhali hao, kidogo kidogo enda mijini mijini wakirudi. Wale wa kule Arabuni ukaa huko kwenye jangwa huko, aishi na ngamia tu, hajui chochote kuhusu tabia za watu, watakana waishi vipi, akhlaq na nini, hajui chochote wala hajui dini yake. Na mpaka leo waweza kumuuliza, wewe wamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Asema najua, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu Muhammadar rasul, simjui Muhammad nani nani. Wallahi alazim, kuna mmoja amerekodi clip hivi mashambani huko Misri, tena Misri, awauliza wale watu kule mashambani, Waarabu hawamjui Mtume Muhammad sallam nani, hawamjui. Sasa nyinyi mwaswali mwasema tuinama, tukiinuka hivi tuinama, tujue hata wasoma suratul Fatiha mtu ajui. Sasa atakaotasawar mtu kama huyo mfano, na huyo aishi katika asri hii, fikiria yule ambaye aliishi wakati wa jahilia, aliishi jahilia kule, hasa ametumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja Madina akasilimu, ajua nini kuhusu Uislamu? Hajui chochote. Yule bwana akasikia haja, amebanwa, akaenda pembeni pale kukojoa. Sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa hivi kama makapet, mtu anaweza kushtuka kwenye carpet. Si basi mzuka hivyo, yani kungelikuwa na carpet akojoa juu ya carpet. Sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi ni ardhi. Kwa na wao jambo la kawaida, yani kuwa mtu si utakwenda kando pale utakidhi haja yako basi tarudi. Yule bwana akaenda kando pale, hajui kama makosa, akaanza kukojoa pale. Masahaba wakigundua jamaa huyu akojoa bwana, na wao wajua kuwa hili nkosa ndani ya msikiti basi. Kwa hiyo huyu bwana akakojoa pale. Faqama yabulu fil masjidi, faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mah, masahaba wakaanza kama kusema vipi msikiti huu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuzrimuhu da'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba mwacheni mwacheni mwacheni, tulieni. Yule bwana akaendelea kukojoa mpaka akamaliza mkojo wake maliza. Fatarakuhu hatta bal, wakamwacha mpaka akakojoa akamaliza mkojo wake. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu, kisha baada ya kukidhi haja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia njoo njoo njoo. Akaja. Faqala lahu, akamwambia tena kwa upole sana, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl, hii misikiti si sawa watu kukojoa, si sawa, si katika adabu za misikiti, wala alqadari, wala si sawa kuweka uchafu ndani ya msikiti. Inma hiya li dhikri llahi azza wa jalla wassalati wa qira'ati alquran. Hapa msikitini watu wamtaja Allah, watu waswali, watu wasoma Qur'ani, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala فأمر رجلا من القوم فجاء بدلو من ماء فشنه عليه. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mmoja katika masahaba akaja na ndoo ya maji akamwaga yale maji juu ya nini? Juu ya ule mkojo. Sasa hapa angalia tumpata faida ngapi? Faida ya kwanza ni ya kimatibabu. Sasa mtu akianza kukojoa, kuukata ule mkojo waweza kumsababisha nini? Madhara. Yule angedhurika. Na wewe ngoja tu uende unkabwa we na mkojo ukatafuta mahali njiani hivi kando hivi ukakojesha, we kijana hapo hapo simama, wasikia maumivu kule ndani, na sasa uyabakisha, hujui utoe hujui usitoe. Unaona hii si hatari, hatari kwa afya ya mtu, maanake ule mkojo ni hatari kubakia ndani ya mwili.
Na wewe si ati yale unazuia, tayari ushaanza kuitoa. Sasa uzuia nini? Kwa hapa tukapata faida kuwa si sawa mtu akikojoa vile kumkatiza, mwache malize, italeta madhara. Kisha jambo lingine la faida, lau kama wangelimrukia yule bwana wakaanza kumsuku, pengine aendelee kukojoa, ule mkojo ungefanya nini? Ungesambazika msikitini kila mahali. Kwa Mtume sema afadhali hiyo nusu shari kuliko kwenda kutafuta shari kamili. Si mpale tu, paacheni pale pale tu. Hiyo yajulikana nisema, angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha faida nyingine masahaba wakapata, kumbe ikitokea kama hivi ni uchukue ndoo ya maji umwage tu pale mahali, wakapata faida ya kifiki pia hapo, namna ya kusafisha najisi ya mkojo. Kwa angalia, ikamwagwa ndoo tu ikawa ishaisha ile najisi. Faida nzuri yampata, na yatosheleze ile hikma aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomesha huyu sahaba. Na kisa kama hiki apokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala dakhala a'rabiyyun almasjid, aliingia yule bedui pale msikitini, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa. Faqala Allahumma ighfir li wa li Muhammadin, yani baada ya hili tukio hili, sababu aliona ule upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kwa uzuri wale walikuwa wataka kumpiga bwana, yani kwa masahaba walikuwa wamkataza. Yule bwana akaingia akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameathirika na ule upole wake, akasema Allahumma ighfir li wa li Muhammad, ewe Allah nisamee mimi na Muhammad peke yetu, wala taghfir li ahadin ma'ana, au wengine wote usiwasamee hao, sisi wawili tu, ighfir li wa li Muhammad bas, wala taghfir li ahadan ma'ana, li ahadin ma'ana, wala usimsamee yoyote mwingine pamoja na sisi, sisi tu wawili. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akacheka sana. Wallahi hakufanya hivi ni kwa sababu hajui yeye, bwana alikuwa hajui, lakini ameathirika na akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameathirika sana mpaka ikamfanya aseme hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waqala laqad ihtadharta wasi'an, wewe wataka kumfunga yule ambaye rehma zake ni kunjufu, rehma kunjufu zake wataka kumfunga kwa watu wawili peke yake. Thumma walla, kisha yule bwana akaenda zake. Hata idha kana fi nahiyati almasjid fashajja yabulu. Taja hapa hapa kisa kile, akaenda pale akafanya nini? Ile story ya kile kisa cha kukidhi ile haja yake. Faqala al-a'rabi ba'da an faqiha, yule bwana baada ya kufahamu dini akikaishi pale akasoma, alipofahamu dini baadaye akasema faqama ilayya bi abi wa ummi. Angalia, amuelezea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema akanisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yake. Falam yuannib walam yasub, hakunitolea maneno, hakunitusi mimi. Faqala, akaniambia inna hadha almasjida la yubalu fihi, hii misikiti watu bwana hawakojoi ndani yake. Inma buniya lidhikri llahi walisala, misikiti imejengiwa kutajwa Allah na watu kuswali. Thumma amara bisajlin min ma'in, kisha akaamrisha ndoo ya maji ile, fa ufrigha ala bawlihi, ile ndoo ikamwagwa kwenye hadi mkojo. Rawahu Ibn Majah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna a'rabiyan bala fi almasjid fathara ilayhi an-nas liyaqa'u bihi, yule bwana alipokidhi ile haja yake, jamaa wakasimama wataka kumpiga. Sahaba waliokuwa pale wataka kumpiga, ana adabu ndani ya msikiti bwana. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwacheni. Wa ahriqu ala bawlihi dhanuban mimma, kisha mwageni katika mkojo yake ile ndoo ya maji, au sajlan mimma, yani sajil na dalu hivyo hivyo, kile chombo kinachotumika cha maji kumwagia maji. Fa inma bu'ithtum muyassirin, nyinyi mmetumilizwa mfanyie watu usahali. Walam tub'athu mu'assirin, wala hamkutumilizwa mfanyie watu uzito. Wa qawluhu da'uhu ay utrukuhu yukmilu bawlahu fi mawdi'ihi, mwacheni amalize mkojo wake hapo hapo.
Li'annahu law quti'a alayhi bawluhu latadarrara, sababu lau kama angekatizwa mkojo wake angedhurika. Walau aqamuhu fi athnaihi latanajjasat thiyabuhu wa badanuhu wa mawadhi'u kathiratu min almasjid. Na lau kama wangemsimamisha pale pale, haya haya, nyanyuka, ondoka hapo, yale mikojo yangeingia kwenye nguo yake, mikojo yangenajisisha mwili wake, na sehemu nyingi katika msikiti ile mikojo ingesambaa. Ikabakia pale pale kasafishwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha, mfano mwingine wa upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radhiyallahu anha zawji an-nabi sallallahu alaihi wasallam أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ Hapa kuna faida kubwa sana ya kidawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud waliuawa 70 katika masahaba wake, na yeye akavunjwa meno, akapasuliwa katika uso wake, na mengi na mengi yaliyowapata katika vita vya Uhud. Aisha radhiallahu anha akiona kuwa hili tukio ndio litakuwa limemuumiza zaidi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amuuliza, ya Rasulullah, kuna siku nzito zaidi kuliko hii ya Uhud imekupitia wewe? Ilikuwa tutarajia mtu aseme vita vya Badr, sio? Ama azungumzie vita vyovyote vile, labda pengine kumetokea tabu na nini, sio? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad laqitu min qaumiki, kuna mengi sana yamenikuta kutoka kwa watu wako nilivyokuwa nikiwalingania, nimeudhiwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameudhiwa sana sana. Na ndio wakati mwingine ukipata udhia katika da'wa wapata faraja ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pata utulivu sana, sababu yale aliyompata ni makubwa mno. Wakana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba, na kubwa kabisa katika yale niliyokumbana nao, lile kubwa kabisa. Tazama, si Uhud, hii imeshinda Uhud, ni ile siku niliyokwenda Taif. Taif kuna kitu gani? Hakwenda vitani Taif, amekwenda Taif. Idh aradtu nafsi ala ibn Abdi Yalil ibn Abdi Kulal falam yujibni ila ma aradtu. Huyo alikuwa ni mkubwa wa kabila kule Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwao akamwambia, nihamini mimi ili niweze kufikisha ujumbe wa Mola wangu. Akaomba himaya yao kuwa muhifadhi na wasimame na yeye ili afanye dawa. Hao wakamkataa. Hawakutosheleka na kumkataa, wakamsalitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam masafihi katika wao na watoto, wakawa wampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kinachoumiza moyo wa mlinganizi wa haki kama watu kuikataa haki, sababu yeye ajua hii ni haki. Kwa hili likawa zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kupigwa kwa mapanga, kuliko masahaba wake kuuawa, kwa kule hawa watu kuikataa ile haki na kuifanyia istihza. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea enda zake, pia hawakutosheka kuwa wamemkataa, wampiga kwa mawe, damu za mdondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam apigwa bana huko enda zake alayhi salatu wassalam. Qala fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi, nikaondoka nikiwa na dhiki sana. Huyo naelekea zangu arudi zake Makka akiwa na dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichofanywa na watu wa Taif. Falam astafiq illa biqarni ath-tha'alib. Wakati mwingine mtu aweza kuwa na dhiki, atembea hata ajui kule aliko wapi, atembea tu. Yani wewe waweza kupatwa na dhiki hapa, ukatoka hapa msikitini utembea, ushavuka bridge, mimi navuka bridge, kwa ile dhiki ambayo unao ndani ya moyo hata uoni kule unakoenda. Basi Mtume sana anasema Mara najikuta niko katika sehemu inajulikana kama Qarn ath-Tha'alib. Farafa'tu ra'si, kanyanyua kichwa changu juu. Faidha ana bisahabatin qad adallatni, mara naona kiwingu kimenifunika. Fanadhartu faidha fiha Jibrilu, nikitizama kwenye kile kiwingu yuko Jibril. Fanadani, akaniita Jibril. Faqala inna Allah azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika lak, Allah amesikia jawabu la watu wako juu yako wewe, bimaana wamekukataa. Wama raddu alayka, na kile walichokurudishia kwa maneno ya kebehi na madharau waliokupa. Waqad ba'atha ilayka malaka aljibal litamurahu bima shi'ta fihim, na huyo hapa niko naye malaika ambaye kazi yake ni majabali tu, milima, muamrishe unachokitaka, wataka afanye nini atakufanyia sasa hivi. Qala fanadani malakul jibali wasallama alayya, akamwita yeye malaika wa jabali wa majabali, akamwita ya Rasulullah, akamsalimia. Thumma qala ya Muhammad inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka wa ana malakul jibali, Allah amesikia maneno ya watu wako kukwambia wewe, na mimi malaika wa majabali. Waqad ba'athani rabbuka ilayka litamurani biamrika, na Mola wako amenituma mimi kwako wewe uniamrishe amri yako. Fama shi'ta in shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabayn, unachokitaka ukitaka nitashika majabali mawili niwaponde hawa watu wa Taif katikati wote niwamalize, nitawamaliza sasa hivi, si kazi. Wallahi watu wanajeuri tu, kimwona mtu anapojipiga kifua, wewe una nini wewe? Huu malaika mmoja tu akitumwa chukua hivi tu ushakuwa rojo wewe, rojo, una chochote? Wallahi alazim. Ama pigwa hivi kama vile wewe unavyompiga mbu, ukampiga hivi kisha ukamtafuta yuko wapi, sio? Ndio mfano wako wewe. Alafu wajipiga kifua, wafanyia madharau dini ya Allah, na wengine hutusi. Na leo tumetokea na watu wa ajabu ambao dawa yao hakuna muumba, wakipiga vifua vyao kisha wakimtusi yule aliyewaumba. Subhanallah, ma arhamak ma ahlamak. Lakini angalia rehema za Allah na upole. Mtu aweza kuwafanyia yote, aona kama hafanyi chochote, yani asema kuna lolote bwana. Allahu musta'an. Sasa binadamu muona ajipiga kifua, wewe si chochote shekhi, lakini kila kitu kimewekwa wakati wake. Siku utakapokamatwa ndio utajua, utamtambua nani muumba wako siku ile utakapokamatwa. Na wakati huo haitakufaa chochote kuwa wajuta na waomba msamaha, haitakufaa chochote, so kwisha, ushaondoka duniani. Huyu malaika amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka bwana ni wakamate nitawapiga na majabali mawili hivi niwamalize. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a, bali mimi natarajia watatoka katika maungo ya hawa watu, watu ambao watamwabudu Allah hawatamshirikisha na chochote. Wachana nao, wawache tu, nishawasamehe, wachana nao. Angelikuwa wewe na mimi na wewe ungeambiwa sasa tupige, piga tena, mpige kweli yule nini wewe. Kuna yule mmoja yule atakapigwa kwenye kichwa yule, ingelikuwa wewe wapanga pia. Na kuna watu shekhe, subhanallah, yani angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam, na rifqa alikuwa nayo na rahma kwa umma wake alayhi salatu wassalam. Na mifano kama hii ni mingi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifano yake ni mingi sana. Na bado hapa shekhe kuna mfano mwingine amehitaji kwa sababu ya wakati, inshallah tutakuja kuendeleza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.